Hii taarifa ambayo imetokea kwenye mtandao imeniumiza sana moyo wangu na imeumiza pia watoto wangu sana. Achana na mume wangu, nimeachana na mume wangu mwaka 2000. Wakati huu hata sijajiunga na sanaa ya Kaole. Mwaka 2000 ndio nimeachana na nani? Nimeachana na mume wangu. Kwa ni vita kutengana naye yule mwanaume kwa sababu sielewi kwamba alinichukuliaje, lakini tulienda mpaka polisi.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana hasa na waimbaji wa muziki wa Injili, wengi wakiwashutumu kwamba wanapoingia kwenye mafanikio basi wanaona ni wakati wa kuachana na familia zao, nikimaanisha kwamba labda kuachana na wenza wao, waume zao. Na mmoja kati ya waimbaji Injili ambao wanafanya vizuri na kabla ya Injili alikuwa ni mwigizaji mzuri sana, anaitwa Sarah Mvungi. Yeye naye amekuwa kwenye ule mkumbo wa kutaja kwamba ni mmoja wa wasanii ambaye amelipata mafanikio akamwacha mumewe. Basi leo tuko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye na namna ambavyo watu wanavyozungumza kwenye mitandao, na yeye atatupa ukweli wake ili kuwaje sasa mpaka na yeye akatengana na mumewe na ikawa ni tofauti na watu wanavyomuongelea. Mimi naomba ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma, twende tukazungumze na Sarah atupe na yeye ukweli wake. Sarah, habari?
Nzuri, habari ya kwako ime?
Salama, habari za siku nyingi.
Ni nzuri, chibonge.
Maisha mazuri.
Kwa kweli mazuri, yani kwa kweli mazuri, of course. Yes.
Basi Sarah, watu wengi wanakufahamu, wengine wanaweza kama wamekufahamu tu kwa kupitia nyimbo za Injili, lakini ukweli ni kwamba wewe ulikuwa ni mmoja wa wasanii wazuri sana kwenye mambo ya uigizaji na nimeanza kukufahamu kitambo ulipokuwa Kaole. Sijajua kwa sasa hivi muziki wa Injili ndio umekubana sana, ukaamua kuachana na mambo ya uigizaji au bado upo?
Kwa kweli kwa sasa hivi mziki wa injili haujanibana kwa sababu sasa hivi ninabanwa zaidi na kuhubiri neno la Mungu, na uimbaji nimemwachia binti yangu. Yaani natunga nyimbo alafu binti yangu ndio anaimba kwa sasa hivi. Na ikitokea nina nyimbo basi ni zile nyimbo ambazo naziimba nikiwa madhabahuni wakati nahubiri. Kwa hiyo hilo ndo ninaweza kusema kwamba nimeacha uimbaji au niko kwenye uimbaji naimba na binti yangu, lakini sana mimi sasa hivi ni mhubiri wa injili. Sijawa na kanisa, of course. Sijawa na kanisa Imelda, usije ukasema Sarah una kanisa. No, sijawa na kanisa, niko chini ya mtumishi wa Mungu baba yangu Reverend Edward Amri, niko pale chini yake. Kwa hiyo nahubiri injili ya Kristo na kuimba wakati huo ni mhubiri. Yani sio mwimbaji sana. Sasa hivi naimba huku nahubiri, sio ile directly kama mwanzo ulivyokuwa unanifahamu kwamba ni mwimbaji tu, lakini sasa hivi Mungu ameniweka katika kuhubiri injili na kuimba.
Vipi kuhusiana sasa na sanaa na wewe au hiyo kidogo?
Ya sanaa siwezi kuiongelea sana kwa sasa kwa sababu nimekuwa tight na mambo mengi. Imelda, unajua mimi professional yangu ni muuguzi. Kwa hiyo wasanii, sanaa ya sasa hivi ni tofauti na sanaa ya zamani. Sanaa ya zamani nilikuwa nina uwezo wa kutoka kwenye kikundi, yani kutoka kazini na kwenda kushuti. Lakini siku hizi watu wanakaa location kwanza, wanaenda kukaa kwenye, labda watu wamepanga kambi, wamepiga kambi labda Morogoro, wamepiga kambi labda sijui sehemu fulani. Sasa mimi huo uwezo wa kupiga kambi nakosa. Kwa hiyo mara nyingi nakutana na kwamba nashindwa kupata hizo ofa za kucheza kwenye tamthili ambazo ziko juu hot sasa hivi. Yes. Yeah.
Basi kuna habari ziko nyingi sana kwenye mitandao sasa hivi kwamba sasa hivi wasanii wa muziki wa Injili wamekuwa wanapoanza chini wanakuwa na familia, wanakuwa na waume ambao wanawashika mkono, lakini wanapofika katikati kwenye mafanikio basi wanaachana na waume zao. Na hii imetokea ikawa kuna watu mpaka wakakutaja na wewe ni mmoja wa wasanii wa Injili ambaye umeanza chini lakini baadaye hauko na familia yako. Labda hiyo ungaiweka wazi ili watu waweze kuelewa, maana isije kaa inasemwa alafu kwa upande wako wewe ikawa ndivyo sivyo.
Imelda, ngoja niwaanzie watu, labda niongee kwa kifupi au kwa nani kidogo ili watu waelewe. Kwanza hii taarifa ambayo imetokea kwenye mtandao imeniumiza sana moyo wangu na imeumiza pia watoto wangu sana.
Yani imeumiza sana kwa sababu nimewekwa kwenye kundi ambalo sistahili kuwekwa. Sio kwamba wale wanastahili wengine kuwekwa, lakini kila mtu ana changamoto yake kwenye maisha. Kwa nini aliachana na mume wake? Sio sababu ya uimbaji. Inawezekana kuna reasons ambazo ni ndogo ndogo kwenye familia au kubwa kubwa ambazo mwimbaji ameona kwamba nikiwezelea kukaa nazo zitanani. Lakini kwa upande wangu mimi kwanza niwaambie watazamaji au wasikilizaji ambao watakuwa wananitazama na wale waliokoti na comment chafu chafu nyingi sana, ni kwamba mimi wakati nimeachana na mume wangu, mwaka 2000. Wakati huu hata sijajiunga na sanaa ya Kaole, mwaka 2000 ndio nimeachana na nani, nimeachana na mume wangu. Sasa namna ambavyo kwanza nilikuwa connected na huyo mume wangu ni kwamba wakati nilipopata mimba ya mtoto wangu wa kwanza, nilipata mimba nikiwa binti, binti kabisa, miaka 19. Nilipata mimba nikiwa na miaka 19, nilikuwa binti mdogo, na alinifukuza. Umenielewa eh? Akanifukuza, nikapitia changamoto nyingi, kila nilikokuwa naenda nafukuzwa, napigwa huku, napigwa na dandana, lakini Mungu alinipa hifadhi ya moyo kwamba mtoto wangu siwezi kumtoa. Kuna wakati kwa sababu nilikuwa mrembo. Kuna wakati nikapata mtu ambaye alisema katoe mimba ili tuishi pamoja, lakini sikuweza kumtoa binti nani kijana wangu wa kwanza ambaye Mungu ndo alinipa huyo. Nikaendelea kuitunza ile mimba mpaka nikaja nikajifungua. Lakini sasa nilipojifungua nilijifungulia kwa mamangu mkoa wa Tanga. Tanga ndo mamangu alipo. Na nilipojifungua mamangu sasa akapata changamoto ya maradhi. Ile changamoto ikapelekea mimi nikaambiwa kwamba nimchukue mtoto wangu niende kijijini ambako mimi ndio nimekulia. Nirudi kijijini kule nikakae kwa bibi kwa sababu ya mama hataweza kukaa na mimi kwa sababu mama ni mgonjwa, amepata changamoto ya ugonjwa. Imelda, nikaamua maamuzi magumu, nikasema ngoja nimchukue mtoto wangu niende tena Dar es Salaam nimpelekee huyu mwanaume. Kama akimkataa tena mtoto basi Mungu atajua kwamba naishije na huyu mtoto wangu. Nilivyotoka Tanga nikaja hapa Dar es Salaam nikampeleka mtoto kwa baba yake. Baba yake ndio akamkubali na familia yake yote wakamkubali, wakaniambia tuanze kuishi. Nikaanza kuishi, baadaye nikaja nikafunga ndoa. Na wakati nimefunga ndoa ilikuwa ni ndoa ya Kiislamu. Nilibadilishwa dini nikawa Muislamu, nilibadilika nikawa Muislamu. Na katika kubadilika kuwa Muislamu hakuna mzazi, familia yangu haikukubaliana na hilo jambo. Kwa hiyo nilifunga ndoa mimi kama SARAH MVUNGI na mume wangu na familia ya mume wangu.
Ukabadilisha na jina.
Hapana, jina sikupenda nibadilishe, nilikuwa natumia jina hilo hilo la Sarah. Kwa hiyo nikawa nimebadilisha dini, nikawa nimeanza kuishi na mume wangu. Wakati huo familia yangu, mama yangu mzazi pamoja na wajomba na nani hawakukubaliana na mimi kubadilisha dini. Na nikakaa sasa nimeanza maisha mapya ya ndoa. Ilikuwa ni misukosuko. Unajua ndoa ambayo haina baraka za wazazi, ilikuwa ni misukosuko mingi ambayo nimepitia kwenye hii ndoa. Mingi sana, kupigwa, kutukanwa, kunyimwa nauli. Wakati mwingine kunatokea na shida kwenye familia yangu, nashindwa kwenda kwa sababu mume hataki kunipa pesa. Lakini hayo yote ilikuwa ni uvumilivu. Nikawa nimeendelea kuishi katika magumu kiasi ambacho nilijiingiza kwenye unywaji wa pombe. Nilikuwa sijui maana ya pombe, nilikuwa sijui maana hata ya kutoka outing. Nikajikuta ninaingia kwenye ulevi. Kwa sababu ilikuwa ninaona sasa kwamba ulevi ilikuwa ni kitu ambacho labda kinaweza kunipunguzia mawazo, Imelda. Na wakati ninaendelea na hiyo hali, tukafikia wakati ambao hatukuwa sasa hatukuwa tunaelewana. Wakati huo jamani, mimi nilikuwa ni Muislamu na nilikuwa nina swali. Ilifikia mimi nilikuwa na swali swala tano. Swala tano na zile rakaa za usiku za kuamka kumuombea mume wangu, kuomba maisha ya familia. Mimi nilikuwa naamka saa 8 za usiku. Nilifundishwa vitu vingi sana kwenye Uislamu. Lakini nikaja nikaona kwamba sina faida kwa sababu mume ambaye niko chini yake, ambaye yeye angetakiwa kunifundisha zaidi, ananipitisha kwenye mateso ya kupigwa, ya kufanya. Yaani anaweza tu akaamua kukupiga kwa sababu umesimama na mtu unaongea naye. Imelda, ilikuwa ni ngumu, umenielewa? Na nikavumilia katika wakati huo wote, nimevumilia zaidi ya miaka 10. Nilipofika mwaka 2000, wakati huo sasa yani mwaka 2000 ndio niliachana sasa na mume wangu. Nilichoka.
Akili ilichoka, mwili ulichoka, familia zilichoka kutusuluhisha. Nikaona hapa mimi ni bora niondoke. Na kuondoka kwangu niliamua maamuzi magumu kabisa, kwa sababu aliniomba nirudi, lakini nikamwambia nimechoka. Mwaka 2000 Imelda. Na sanaa ya uigizaji nilianza mwaka 2001. Mume wangu nimeachana, aliyekuwa mume wangu nimeachana naye mwaka 2000. Nataka Watanzania wajue, au walioko hata nje ya Tanzania ambao walinikoti vibaya. Message nimetukanwa sana Imelda, nimetukanwa sana. Mimi niliachana na aliyekuwa mume wangu mwaka 2000. Mwaka 2000 ndo niliachana na mume wangu. Nilivyoachana naye nikaamua kwanza maisha yangu mimi binafsi kutokea mwaka 2000, nikaja nikaanza sanaa mwaka 2001. Kaole Sanaa Group ndio nilipoanza, na Mungu akanipa kibali nikapata kushuti mchezo unaitwa Radi. Na nilipoingia sasa kwenye sanaa, kwanza nilisema katika nafsi yangu ya kwamba sitaki tena maisha ya ndoa, kwa sababu niliolewa nikiwa mdogo sana, nikiwa na ni msichana. Sasa nimeshakuwa mtu mzima kama hivi, bora nilee tu kijana wangu basi. Lakini baadaye mwaka 2003 nikiwa kwenye sanaa, mwaka 2003, yes, mwaka 2003 ndipo nilipokutana na mwanaume mwingine. Mwanaume mwingine ambaye alinipromise kwamba tunaoana. Unajua, kama huna Yesu, kama huna wokovu, kama hujaishika imani vizuri, kwa sababu nilivyoachana na yule mwanaume nilirudi kanisani. Kama hujasimama vizuri kwenye imani Imelda, ni kwamba huwezi kukataa kufanya kukutana na mwanaume. Kwa hiyo ikatokea kwamba nimekutana naye nikashika mimba. Lakini pia naomba ikumbukwe kwamba tatizo kubwa la mume wangu wa kwanza ilikuwa ni kwamba kwa nini sipati mimba kuzaa mtoto mwingine. Akawa anataka kuoa mke wa pili kwa sababu ya kutokuzaa. Umenielewa Imelda? Kwa hiyo kile kitendo cha kutaka kuoa mke wa pili ilikuwa ni vita, kwa sababu hata dini ya wenzetu Waislamu, mimi mke niridhie. Au kama nikiona mume wangu ana uwezo basi nitaridhia. Mume wangu hana uwezo huo wa kuoa wake wawili, kwa sababu kula yangu naijua, maisha yangu nayajua, namna ninavyohaso mimi mwenyewe na fight nipate chakula. Leo hii anataka kuniongezea mke wa pili kwa sababu tu ya kutokuzaa. Kwa hiyo nilivyotoka kwake mwaka 2000 mpaka 2003 nilipokutana na huyu ambaye alitaka kunioa sasa, nikajikuta nimekuwa na mimba. Kwangu ilikuwa ni surprise. Ilikuwa ni kitu cha baraka kwangu. Nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa naona, he, kumbe sina shida. Umenielewa? Sina shida. Basi kitendo kile kilinifanya nilee ile mimba. Lakini pia nilianza nimelea ile mimba, lakini yule ambaye alinipa mimba pia naye alikuwa hataki yule mtoto, kwa sababu baadaye nilikuja kugundua kwamba ana familia yake.
Kwamba alikuwa na mke mwingine.
Alikuwa na wake wengine, sio mke mwingine. Na kitendo hicho kilikuja kuniumiza sana. Kwa sababu gani Imelda? Mimi alinipeleka mpaka kwa ndugu zake kunitambulisha. Baadhi ya ndugu zake ndio wakaja wakaniambia kwamba mimi nina huyu mume wako ana mke, ani huyu mume wako ana mke wa ndoa na mke wa ndoa ya kimila. Yaani kuna na nani nyingine.
Ndoa ya kimila na mke.
Lakini pia nikaja nikagundua ana mambo mengi ambayo muda ni mdogo, lakini ningekuelezea Imelda, muda ni mdogo ningekuelezea. Kwa hiyo nikaamua kutengana naye. Ilikuwa ni vita kutengana naye yule mwanaume, kwa sababu sielewi kwamba alinichukuliaje, lakini tulienda mpaka polisi. Umenielewa? Alinipeleka mpaka polisi. Kile kitendo cha kunipeleka polisi kiliniumiza sana. Na wakati ananipeleka polisi, ilikuwa mwaka 2004. Ilikuwa mwaka 2004. Wakati amenipeleka polisi sasa, nikaona huyu hanifai tena kwenye maisha yangu. Nikaamua kuachana naye.
Na hapo alikupeleka polisi kwa sababu ulikuwa humtaki tena.
Nilikuwa simtaki, nimemtamkia kwamba sikutaki na sitaki mawasiliano na wewe tena, kwa sababu siwezi kuingilia ndoa ya mtu. Wakati huo mimi nimeokoka sasa mwaka 2004. Nilivyookoka niliingia kwenye maombi ya siku 10. Siku ya 9 nikaja nikagundua vitu vingi ambavyo hata Kaole pale alikuwa na mwanamke mwingine.
Umenielewa? Hata Kaole pale alikuwa na mwanamke mwingine, na mwanamke huyo mpaka sasa hivi yupo, wanaishi pamoja.
Kwa hiyo kumbe hapo hapo ulipokuwa tena unafanya na wewe na yeye akawa na mwanamke.
Yes. Pale pale Kaole akawa na mwanamke mwingine. Umeona? Kwa hiyo ile jambo lilikuwa limeniumiza sana, nikaamua kuachana naye. Si kwamba nimeachana naye kwamba hata huyu ambaye nimezaa naye wa pili, si kwamba nimeachana naye kwa sababu ya nini, hapana, uchafu. Na baada ya kuokoka nikaelewa sasa kwamba ninapokuwa na mwana, natakiwa niwe na mume wangu na nisiwe na mume wa mtu, na pia niwe na tuseme nini, kuiheshimu imani nilionayo na kuacha dhambi ya uzinzi. Kwa sababu Biblia inatuambia kwenye dhambi kwamba dhambi ya uzinzi tunafanya ndani ya miili yetu, tunajichafua, tunachafua hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi nikaamua kuachana na yule mwanaume mwaka 2004.
Na mpaka leo wewe hauna mtu tena
Sina mtu na wala sifikirii kuwa na huyo mtu, kwa sababu labda Mungu atende muujiza wake nipate mume ambaye ni kweli anataka kunioa na sio anataka, ananioa na sio kutaka out of that. Siwezi. Yes.
kutokana na yale magumu ambayo umeyapitia.
Magumu ambayo nimeyapitia.
Basi kumbe watu ni kama hivyo unavyosema kwamba wanaweza wakazungumza vitu lakini kwa undani wa vitu wanakuwa vijui. Kama hapa ulivyoelezea, naona wale ambao labda walikuwa wanakusema au wanakuchukulia tofauti watakuwa wameelewa na wamejifunza vitu vingi sana.
Yaani mimi naona tu waelewe hivyo na wajifunze kwamba sikutoka kwenye ndoa yangu kwa sababu ya ustaa. Nikiwa msanii wa maigizo sikutoka kwa sababu hiyo, na nikiwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, uimbaji wa nyimbo za Injili nimeanza mwaka 2006 Imelda. Mwaka 2006 ndio nilianza uimbaji wa nyimbo za Injili. Na kama ni uimbaji wa nyimbo za Injili ambao umenitoa kwa mume wangu, mimi nimeachana na mume wangu toka mwaka 2000 na 2000, sio 2008, 2000, na huyu ambaye alikuja kunizalisha mtoto wa pili niliachana naye mwaka 2004. Kwa hiyo hatuwezi kusema uimbaji wa nyimbo za Injili ndio umenitoa. Huo ni kuchafua tu majina ya watu na kufanya watu wasiwe na imani na sisi waimbaji wa nyimbo za Injili. Yes.
Kumbe inawezekana kwamba watu wanahisi kwamba waimbaji wa injili wanaweza wakakosewa, lakini kutokana na imani ya Mwenyezi Mungu wakavumilia kwenye ndoa. Watu wengi wao wanahisi hivyo.
Yaani dada yangu Imelda, kuvumilia kupo, lakini lazima sasa hivi watu wafunguke. Kuna wanawake wanakufa, wanapigwa, wanateseka. Kuna yule mwimbaji wa Nigeria, unamkumbuka? Yes, kuna mwimbaji mmoja wa Nigeria, ni mwimbaji mzuri akiimba ana touch, lakini kumbe alikuwa anapitia changamoto kubwa mpaka akapigwa akafariki. Kwa hiyo ina maana kwamba hao sitaki kujizungumzia mimi kwa sababu mimi sio star wa nyimbo za Injili ambaye niliachana na mume wangu kwa sababu hiyo. No. Mimi nataka nizungumzie hawa waimbaji wenzangu ya kwamba hatujui shida zao walizokuwa wanapitia kwenye ndoa, hatujui magumu yao. Watu wengine wamebeba vitu vikubwa vizito ambavyo Mungu amesema nao, lakini inawezekana ndoto zao haziwezi kutimilizwa na waume zao labda wamekataa. Mungu amesema na wewe Imelda ya kwamba labda ufanye kitu fulani katika jamii. Unaenda unamwambia mume wako, nimesikia sauti ya Mungu ikiniambia tufanye hivi, tufanye hivi. Mume wako anakuambia hiyo ni sauti yako, sio sauti ya Mungu. Wataka siwezi kujua changamoto zao, lakini nataka niwaeleze watu kwamba hatujui walikuwa wanapitia magumu gani mpaka wakaamua kuachana na familia zao.
Okay, mimi nafikiri from Sarah, nafikiri watu wengi watakuwa wameisikia na wameweza umeelezea kiundani kabisa sababu ya wewe kutengana na mume wako, tofauti na vile watu walivyokuwa wanakujadili kwenye mitandao ya kijamii. Na hii watu wengi wanaweza wakawafungua kwamba pia nao waimbaji wa injili ni watu na wanaweza pia wakakutana na changamoto mbalimbali kama wanavyokutana watu wengine. Mimi naomba nikushukuru sana. Na nafikiri kama unavyosema, unasema fani yako sasa hivi unafanya siku zote ya uuguzi na mpaka sasa hivi si uko hapo.
Yes, mimi ni muuguzi, mimi ni mhubiri wa Injili, mimi ni MC, na namshukuru Mungu kwa hizo talanta ambazo ameziweka ndani yangu. Ndiyo.
Mimi naomba nikushukuru sana Sarah, lakini wakati mwingine unakaribishwa tuje tuzungumze yale yanayosibu yanayotokea kwenye mitandao na kuweka kufafanua kitu kama hiki, inakuwa ni vizuri watu wanakuwa wanaelewa.
Nakushukuru sana Imelda, lakini nimshukuru pia mama yangu Nabii Triza, Prophetess Triza, kwa kweli amenitia moyo kwa sababu kupitia hili ilibidi niingie kwenye maombi rasmi ya kumuuliza Mungu, kwa nini umeruhusu hili? Umeona eh? Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, namshukuru sana baba yangu wa kiroho Reverend Edward Amri na Mama Mary Amri, lakini namshukuru sana Nabii Triza, aliniita akaniweka chini, na hata jana kwenye ibada alizungumzia hilo na kuniombea.
Naamini katika jina la Yesu ya kwamba nitaenda kuolewa. Imelda, wewe unajua utakuja kwenye harusi yangu? Una
Nitakuja mimi na.
Yes, lakini niwashukuru pia watoto wangu kwa kunitia moyo, kwa sababu watoto wangu wamenitia moyo sana, hasa binti yangu ambaye yani yeye alipaniki, akawa anajibu na yeye kwenye mitandao anajibu kwa sababu ni jambo ambalo limemgusa na anaelewa life yangu. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Asante sana Imelda, Mungu.
Asante sana Sarah.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Sarah Mvungi. Yeye ameweza kueleza dukuduku lake ambalo lilimuuma kuonekana ni mmoja kati ya mastaa wa waimbaji wa mastaa wa wanamuziki wa Injili ambao wameweza kuacha ndoa zao kwa ajili ya ustaa au kwa ajili wameanza kujulikana na kuamua kutengana na familia yao. Lakini leo ameweza kuweka wazi hasa ni nini au changamoto gani ambayo iliwahi kumkuta mpaka akaamua kutengana na mumewe, na sio leo wala jana, ni miaka ya 2000 huko 2000 mpaka leo. Kwa ina maana, lakini yeye mwenyewe anamshuhudia Mungu kwamba soon Mungu atamleta mumewe. Basi mimi naomba nikushukuru sana. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.